Jeshi la Polisi mkoani Mwanza linamshikilia Rehema Prosper mwenye umri wa miaka 41 anayedaiwa kumjeruhi mpenzi wake aitwaye Timothy Samuel kwa kumwagia maji ya moto mgongoni akimtuhumu kutoka kimapenzi na wanawake wengine. Kamanda Polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea Januari 25 mwaka huu katika mtaa Bujingwa, Manispaa Ilemela mkoani humo. Kamanda Mutafungwa amebainisha kuwa tukio hilo limetokea mara baada ya Samuel kwenda nyumbani kwa mpenzi wake huyo Rehema, ndipo mwanamke huyo akapatwa wivu na hasira kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili. Aidha, Kamanda Mutafungwa ameeleza kuwa mwanaume huyo tayari amepelekwa katika kituo cha afya cha Buzuruga kwa ajili ya matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.